Zaburi ya 92 ule mstari wa 5, maandiko yatuambia mawazo ya Mwenyezi Mungu ni mafumbo makuu, na kama mawazo ya Mungu ni mafumbo makuu, hata na maisha yetu pia yako katika mawazo ya Bwana. Kwa hivyo mawazo ya Bwana yakiwa mafumbo makuu, maisha yetu pia ni mafumbo makuu. Na wale wote waliofumbua fumbo lao ni wale ambao waliweza kumsongea Mungu katika maombi, waliweza kufumbua fumbo lao. Nasi tumsongee Mungu katika maombi ili akaweze kufumbua fumbo letu. Maisha yetu ni kama fumbo, na fumbo hufumbuliwa kwa maombi. Tumsongee Mungu katika maombi, naye atalifumbua fumbo letu.
Maisha yetu ni kama fumbo, na fumbo hufumbuliwa kwa maombi. Tumsongee Mungu katika maombi, naye atalifumbua fumbo letu. Maisha yetu ni kama fumbo, na fumbo hufumbuliwa kwa maombi. Tumsongee Mungu katika maombi, naye atalifumbua fumbo letu.
Ndoto ya Farao lilikuwa fumbo ambalo Mungu alileta kwake. Waganga wa Misri wote waliitwa, lakini hawakulifumbua fumbo hilo. Wapika ramli wote waliitwa mbele yake mfalme, wakatumia ramli zao, lakini hawakulifumbua fumbo hilo. Wenye hekima wote waliitwa mbele yake mfalme, wakatumia hekima yao yote, lakini hawakulifumbua fumbo hilo. Yusufu wa Yakobo mwenye kumcha Mungu, aliyemsongea Mungu kwa maombi, alipoitwa mbele ya mfalme, naye akalifumbua fumbo hilo.
Maisha yetu ni kama fumbo, na fumbo hufumbuliwa kwa maombi. Tumsongee Mungu katika maombi, naye atalifumbua fumbo letu. Maisha yetu ni kama fumbo, na fumbo hufumbuliwa kwa maombi. Tumsongee Mungu katika maombi, naye atalifumbua fumbo letu.
Hana kuwa tasa lilikuwa fumbo ambalo Mungu alileta kwake. Mumewe Elikana alimpenda sana, lakini hakulifumbua fumbo lake. Hana mwenyewe kachukua hatua, kamsongea Mungu wake kwa maombi. Alipomsongea Mungu kwa maombi, naye akalifumbua fumbo lake. Baraka yako ni kama fumbo, na fumbo fumbuliwa kwa maombi. Tumsongee Mungu katika maombi, naye atalifumbua fumbo letu.
Maisha yetu ni kama fumbo, na fumbo hufumbuliwa kwa maombi. Tumsongee Mungu katika maombi, naye atalifumbua fumbo letu. Maisha yetu ni kama fumbo, na fumbo hufumbuliwa kwa maombi. Tumsongee Mungu katika maombi, naye atalifumbua fumbo letu.
Hezekia kuwa mgonjwa lilikuwa fumbo ambalo Mungu alileta kwake. Hezekia akachukua Hatua ya maombi. Alipomsongea Mungu kwa maombi, naye akalifumbua fumbo lake.
Maisha yetu ni kama fumbo, na fumbo hufumbuliwa kwa maombi. Tumsongee Mungu katika maombi, naye atalifumbua fumbo letu. Maisha yetu ni kama fumbo, na fumbo hufumbuliwa kwa maombi. Tumsongee Mungu katika maombi, naye atalifumbua fumbo letu.
Ndoto ya Nebukadneza lilikuwa fumbo ambalo Mungu alileta kwake. Waganga wa Babeli wote waliitwa, lakini hawakulifumbua fumbo hilo. Wapika ramli wote waliitwa mbele yake Nebukadneza, wakapika ramli zao, lakini hawakulifumbua fumbo hilo. Wenye hekima wote wa Babeli waliitwa mbele ya mfalme, wakatumia hekima yao, lakini hawakulifumbua fumbo hilo. Kina Danieli, Shadraka, Abednego na Meshaki walipomsongea Mungu kwa maombi, naye akalifumbua fumbo hilo.
Maisha yetu ni kama fumbo, na fumbo hufumbuliwa kwa maombi. Tumsongee Mungu katika maombi, naye atalifumbua fumbo letu. Maisha yetu ni kama fumbo, na fumbo hufumbuliwa kwa maombi. Tumsongee Mungu katika maombi, naye atalifumbua fumbo letu.
Maisha yetu ni kama fumbo, na fumbo hufumbuliwa kwa maombi. Tumsongee Mungu katika maombi, naye atalifumbua fumbo letu.
Maisha yetu ni kama fumbo, na fumbo hufumbuliwa kwa maombi. Tumsongee Mungu katika maombi, naye